Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yote, nafikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu inshallah. Usikosi kupata pete zangu za ajabu sana ambazo zina spiriti kubwa, zina mambo mengi ambazo nimeshazifanyia na zinakupa unachokihitaji. Usikose kupata elimu za viumbe. Mwenyezi Mungu inshallah kaumba viumbe kawaweka mahususi watumike vizuri kitaalamu, kielimu bila madhara yoyote. Viumbe wa kila sekta unayohitaji wapo, Mwenyezi Mungu kawaweka. Inshallah ndugu yangu usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe. Inshallah usikose kujiunga kwenye grupu langu la WhatsApp. Inshallah sasa leo nataka nikuje nikupe maajabu ya kamba ile inayovuta wavu, wavuvi, kokoro, yani ile kamba wakati watu wanavuta, sio ile wakati watu wanaenda kutega. Inshallah nadhani tunaelewana ndugu yangu. Kwa hiyo ukitaka kupata dawa mujarabu ya mambo mengi, kamba hii ni kiboko sana. Sasa hii kamba hii inafanya maajabu gani? Kwanza inamvuta mpenzi popote alipo, awe yoyote, wa kike ima wa kiume. Pia inavuta wateja katika biashara yoyote, katika ofisi yoyote, watakuja wengi sana. Pia inavuta wateja kwenye ofisi ya aina yoyote na kwenye kazi ya aina yoyote. Pia ni dawa ya kuvuta samaki. Kamba hii ukiichukua kitaalamu, ukiitengeneza kwenye dawa za mvuto wa samaki, ndugu yangu, ni mujarabu. Pia inavuta madini, dhahabu na kadhalika. Inshallah nitatoa masomo yote haya ndugu yangu ili tupate faida. Pia dawa hii ndugu yangu inamvuta mdeni wako. Ikiwa una mdeni unamdai, sasa unataka akulipe, ndugu yangu, kamba hii inamvuta, anakuja haraka sana inshallah. Pia kamba hii ndugu yangu inavuta mtu kama unauza gari, nyumba, kiwanja, sijui unauza stuli, sijui unauza kabati. Ndugu yangu dawa hii inamvuta mtu, mteja anakuja kununua bila shida yoyote. Ndo kazi yake, sababu hii inavuta inshallah. Ndugu yangu, dawa hii inaweza kuvuta mali ya aina yoyote. Yaani ukiwa unataka mali, kamba hii inavuta mali ya aina yoyote. Kizimba hichi kinatumika. Ni kizimba kigongo hatari kikubwa sana. Inshallah. Sasa ndugu yangu, leo nataka nikupe njia moja ya kutumia kamba hii ukitaka kuvuta wateja kwenye biashara yako. Lakini hii usitumie kwenye njia zote hizi nilizozisema, kwani kila njia ina taratibu zake na vichanganyio vyake na vipimo maalum baada ya kupima. Sasa ukitaka kuvuta wateja kwenye biashara yako, kama hupati wateja, pima kwanza biashara yako ikiwa iko salama, haina vikwazo vyovyote, haina vifungo, mikosi na kadhalika. Wewe mwenyewe uwe uko safi ambaye uko kwenye hiyo biashara. Kama uko vizuri, sasa fanya hivi. Chukua kamba hii hapa iliyo inayovuta samaki. Wakati watu wanavuta kata. Sema wewe kamba unavuta samaki wengi kule, na mimi nataka kwangu wateja wengi sana wasikatike. Kadogo tu kanatosha. Pia chukua kamba iliyovuta mzoga. Sema wewe kamba ulivuta kitu kilichokufa, walivuta watu kwa nguvu mpaka ikatoka sehemu ikaenda sehemu. Na mimi nataka kwangu watu kutoke sehemu waje kwangu hapo kwenye biashara yangu. Ya biashara aina yoyote ndugu yangu. Pia chukua jani ambalo linalokuja na kimbunga la juu, lidake tu juu. Sema jani umetoka mbali sana mpaka hapa, nataka na mimi watu watoke mbali sana waje hapa. Chukua nyayo ya mwehu yule anayetembea, sio yule mwehu aliyesimama. Nyayo aliyotembea, mwehu anayotembea. Chukua nyayo yake kidogo. Ukichukua zote mbili ni bora zaidi. Ukipata moja sio mbaya inshallah. Sasa baada ya hapo chukua kiazi cha mlangamia original. Usinunue ndugu yangu vitu feki, huwezi kupata mrejesho. Baada ya hapo vitu vyote hivi kata kadogo kadogo. Iwe siku ya Ijumaa ndo siku nzuri sana ndugu yangu, lakini siku zingine ala kule hali sio mbaya. Baada ya hapo chukua kitambaa chako cheupe, kata kadogo kadogo kwa nia mahususi ya kuvuta, weka kwenye kitambaa cheupe, funga kama kaazima. Chukua udi na ubani wa aina yoyote, weka ndani yake. Baada ya hapo ipulizie perfume ya kuruthumu. Baada ya hapo sasa ndugu yangu, chukua azima yako, nenda nayo sokoni kabla ya kuitumia hapo.
Weka sokoni ukiweza katikati, mi huwa naweka tu inshallah. Ima weka njia ambayo inaingia sokoni, kwa hata ukiweka usiku chimba tu pale, ili mradi tu watu waingie. Sema wewe ni njia kuingia sokoni, ima wewe ni soko, watu kila siku wanakuja na mafedha na mali na kadhalika, wazima wa yote, watu wa aina yoyote. Nataka na mimi kwangu, dukani kwangu, biashara yangu ya aina yoyote, watu wasikatiki. Nataka makudama wote sasa wa sokoni waingie ndani ya azima hii, iwavute kama jinsi watu wanavyoingia sokoni. Ndugu yangu, hii inakupa ni kombora ambayo huwezi kupata popote. Baada ya hapo sasa, ilale pale siku 3, itoe sasa, nenda katengeneze hivi. Kama ni biashara ya kukaa, kafunge juu, lakini sharti lake huwa unafusha udi kila siku hata mmoja tu. Kama ni biashara ya kutembea, weka mfukoni. Ima ukiweza unaweza ukaiunguza dawa yote hii ukapata ni ya kuchanja baada ya kutoa sokoni. Ima unaweza kutengeneza tuazima azima hata tukiwa 7 8, uwe unachoma. Ndugu yangu, ni hatari kuvuta wateja. Sasa nitakuja kukupa njia ya kuvuta, kutengeneza vitu vyote hivi kwa njia zake maalumu. Insha Allah. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yangu mimi nasoma na ninafundisha insha Allah. Kwa hiyo elimu huwa haina mwisho, tusome, mjuzi ni Mwenyezi Mungu mtukufu, walillahi alhamdu. Ramadhani karim.